Sababu mara ya mwisho nikikuwa hapa zaidi ya miaka 4 5. Najua nimekuwa nikifuatilia mambo mengi yamebadilika kuhusiana na mbinu ambazo sasa hivi timu za Tanzania zinatumia. Lakini naweza sema kwamba ujio wetu na kuwa na kocha ambaye amecheza pia hapa kwa muda mrefu sana, nadhani inatupa pia advantage kidogo, kwa sababu wengi wa wachezaji ambao niko nao hakuna ambaye amewahi kucheza hapa. So mimi ndo kama kichwa ambao ndo waelekeza kwamba hapa Tanzania playing style iko vipi, mbinu zao ziko vipi. So nadhani hiyo pia ndio nimesema kwamba kwa sababu nimecheza hapa kidogo inatupa meno kuja kwa mechi ya kesho. Kucheza na Nsajigwa ndio tufanya kazi naye, najua ni kocha mzuri sana na mheshimu, ananiheshimu. Nadhani itakuwa ni reunion nzuri sana kwa sababu tumepoteana kwa muda, lakini vizuri kwamba pia anafanya kazi kama yangu, kwamba tuko kwenye barabara bado ya mchezo. Natamani sana kukutana na Simba ama Yanga. Moja wapo. Siwezi kusema moja wapo kwa sababu gani? Naweza sema hivi, hizi zote ni klabu kubwa ambazo zina mashabiki wengi sana. Kitu kubwa ambao ningependa hasa kufaulu kwa mchezo wa kesho ni kwa sababu nataka vijana wangu experience the atmosphere wakati unacheza na Simba ama unacheza na Yanga. So naweza kusema nikikutana na Simba sawa, nikikutana na Yanga sawa, siwezi kuchagua. Niko sasa hivi kwenye kazi, siwezi kuanza kutaja Simba na Yanga. Nikiwa mchezaji ningesema naomba Yanga leo ishinde. Lakini sasa hivi niko kazi kama kocha na sio kocha wa Yanga wala wa Simba. So nadhani kukutana na timu yote itakuwa ni sawa.
Tunategemea mchezo wa kesho saa 8 dhidi ya Bandari kutoka Kenya, tunaweza tukafanya vizuri kwa sababu katika mchezo wa mpira wa miguu moja ya vitu vikubwa ni kujiamini. Kwa kuwa na mwalimu mwenye uzoefu, hicho kitu tayari tunacho, tunaweza kufanya vizuri. Asante sana.
Tumejiandaa vizuri na nadhani tuna uzoefu wa mashindano haya kwa miaka 3 sasa hivi. Kwa hiyo tumejiandaa kukabiliana na Kenya kesho. Tunajua wana timu nzuri, lakini tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho. Bandari hatujui wanapocheza, lakini tumepata sifa zao kwamba ni wana timu nzuri. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kukabiliana nao kwa vyovyote watakavyokuja. Yeah, tunaweza kufika finali kwa sababu ukiangalia sasa hivi mwalimu mpya kaja sasa hivi, kuna baadhi ya vitu fulani ameweza kuvirekebisha. Kwa hiyo tunadhani tutafika mbali kwa sababu tuko vizuri kwa sasa hivi, tumejiandaa vizuri kwa siku hizi ambazo imekuja. Kwa hiyo naamini kesho tutafanya vizuri na kuendelea na kufika